Taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba Rais wa Uganda Yoweri Museveni pamoja na mkuu wa majeshi ya Uganda ambaye ni mtoto wa Rais wa Uganda anayefahamika kwa jina la Muhoozi Kainerugaba, wawili hawa, Rais wa Uganda na mkuu wa majeshi ya Uganda, wamejitokeza ama wameibuka na kuingilia kati mzozo ama vita vinavyoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutakwenda kuangazia habari hii kwa undani zaidi na kuona jinsi ambavyo mkuu wa majeshi ya Uganda pamoja na rais wa Uganda Yoweri Museveni walivyoingilia kati vita vinavyoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa dodoso tu ni kwamba Uganda imetuma wanajeshi wa ziada mashariki mwa DRC, vyanzo vinasema. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, ni masaa machache tu yaliyopita tangu kuibuka ama kupatikana kwa taarifa zinazosema ya kwamba waasi wa M23 rasmi kusitisha vita ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo unafahamu ya kwamba waliuteka mji mkubwa zaidi ndani ya DRC unaofahamika kwa jina la Goma, ambapo wamekaa hapo wakiwa na mpango wa kufanya maandamano kuelekea Kinshasa kwa lengo la kumpindua rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayefahamika kwa jina la Felix Tshisekedi. Lakini pia kwa upande mwingine, SADC pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki watakutana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya kujadili amani DRC ama DR Congo. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, tuende tukaangazie taarifa hizi ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, huku M23 nchini DRC wakiwa wametangaza rasmi kusitisha vita ndani ya nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, SADC pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki wao wanapanga kukutana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kujadili amani ya DRC ama kujadili amani nchini DRC. Uganda imetuma wanajeshi wa ziada mashariki mwa Kongo, vyanzo vinasema. Hii ni taarifa ambayo imejiri masaa machache yaliyopita. Uganda imetuma wanajeshi 1000 wa ziada mashariki mwa Kongo wiki iliyopita, karibu na eneo ambapo serikali ya DR Congo inakabiliana na waasi wa M23, vyanzo vya kidiplomasia na Umoja wa Mataifa vimesema, na kuongeza hofu ya kutanuka kwa mzozo huo hadi kikanda. Wakazi walisema walikuwa wanaelekea kwenye eneo lenye mzozo. M23 iliyoungwa mkono na Rwanda hivi karibuni iliteka mji wa Goma, sehemu kubwa yenye madini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kulitokea vita kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 1997 na mwaka 1998 hadi mwaka 2003 vilivyoenea hadi nje ya taifa hilo na kusababisha mauaji ya mamilioni haswa kutokana na njaa na magonjwa. Uganda kupeleka wanajeshi wa ziada kaskazini mwa Goma kutaongeza idadi yake huko kuunga mkono jeshi la rais wa Kongo Felix Tshisekedi dhidi ya jeshi lingine la waasi, kulingana na vyanzo vya Umoja wa Mataifa. Rwanda pia ina wanajeshi wake mashariki mwa Kongo. Uganda imekuwa ikisaidia Kongo kupambana na vikosi vya Uganda imekuwa ikisaidia Kongo kupambana na vikosi vya Allied Defense Forces tangu mwaka 2021 na kupelekwa kwa wanajeshi wa ziada kati ya 1000 mpaka 2000. Kulikuwa shinikizo la operesheni inayoitwa Shujaa, vyanzo vilisema. Wakazi katika mji wa Butembo waliiambia Reuters walikuwa wameona wanajeshi wa Uganda wakielekea kusini mwa eneo ambapo wanajeshi wa Kongo wanapambana na M23. Msemaji wa jeshi la Uganda Felix Kulayigye alikataa kupelekwa kwa wanajeshi wapya akisema vikosi vyake vilibadilisha eneo walilokuwepo hadi upande wa ulinzi bila kutoa maelezo zaidi. Kwa upande mwingine, mkuu wa majeshi ya Uganda anayefahamika kwa jina la Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mtoto wa Rais Yoweri Museveni, yeye amesema ama amezungumza na kusema deployment ya jeshi la ulinzi la watu wa Uganda yani UPDF kwenye mji wa Bunia katika mkoa wa Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inazua matarajio makubwa. UPDF itashirikiana na jeshi la Kongo kumaliza kundi la kigaidi la Allied Democratic Forces yani ADF. Ripoti za mitaa zinaonyesha msaada mkubwa kutoka kwa wananchi wa operesheni hii, na wananchi wengi wa Ituri wanatarajiwa kuwapokea UPDF mjini Bunia. Nasikia kuna takriban mercenaries 150 huko Bukavu. Huyu ni mkuu wa majeshi ya Uganda Muhoozi Kainerugaba anazungumza. Nasikia kuna takriban mercenaries 150 huko Bukavu. Tutawakamata wote. Nilisema kwa dunia nzima kwamba tutawakamata wote mercenaries mashariki mwa DRC mwezi Januari. Nilisema hivyo mwezi Disemba, tumeshafanya hivyo. Sijawahi kuona wanaume ama askari wanakimbia kwa kasi kama vile walivyokimbia wakati mercenaries walipozungukwa. Sijawahi kushuku kwamba mimi na mjomba Paul Kagame tuko Bachwezi. Ninaamini tunayo njia ya amani mashariki mwa DRC. Mashujaa wakuu ni wale wanaotafuta amani kuliko vita. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya Uganda ambaye pia ni mtoto wa rais wa Uganda anayefahamika kwa jina la Muhoozi Kainerugaba. Lakini pia katika taarifa inayosema SADC pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki zinapanga kukutana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kujadili amani DRC. Taarifa za kina zinasema uongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yani SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki yani EAC kwa pamoja wamekubaliana kuungana kwa pamoja kutafuta suluhisho la kumaliza mgogoro wa mashariki mwa DRC Congo, ambapo mkutano huo wa pamoja utafanyika jijini Dar es Salaam katika tarehe ambayo itatangazwa baadaye. Mwenyekiti wa EAC ama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki William Ruto amesema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Rwanda Paul Kagame, Rais wa Congo DRC Felix Tshisekedi, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais wa Uganda Yoweri Museveni na Rais wa Somalia Hassan Mohamud wamethibitisha kushiriki mkutano huo. Ruto amesema kwa kutumia jitihada za pamoja watahakikisha amani inarejea na kutawala kwenye ukanda huu. Hii hapa ni Habari Kiganjani na hizi ni ripoti za Habari Kiganjani. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Endelea kusubscribe na endelea kutufuatilia ili kupata taarifa nyingi zaidi.